Kufahamu kutoka kwako, labda Simba anapaswa kufanya nini kuelekea mchezo huo? Bravos wamekuwa na uwiano mzuri wa kufunga wanapokuwa katika dimba la nyumbani kwenye michezo sita wakiwa nyumbani, lakini pia hawana rekodi nzuri ya kuzuia kwenye michezo hiyo hiyo miwili wakiwa nyumbani, wameruhusu bao nne, kwa maana wakitoka 3-2 3-2, ugenini wakiruhusu bao tatu, bao nne dhidi ya USM, dhidi ya Constantine, lakini pia Dar es Salaam hapa akiruhusu bao moja.
Yeah. Yeah.
Kwenye hizi takwimu ambazo nimejaribu kuzieleza, Fadlu Davids anapaswa kwenda kinamna gani? Kwa uchache sana.
Kwanza nafikiri Fadlu Davids ni kocha ambaye kwangu mimi nafikiri ni miongoni mwa makocha ambao wana uwezo mkubwa sana kuweza kumsoma mpinzani na kujua ni aina gani ya wachezaji ambao wanapaswa kuingia nao na wanaweza wakanipa kitu gani. Ukitazama kwenye hizo scenario ambazo Simba amekutana nao wapinzani kwenye nyakati kadhaa, pia amekuwa na hizo asilimia za yeye kuruhusu mabao, sababu mechi pekee ambayo hajaruhusu bao ni mechi dhidi ya CS Sfaxien akiwa uwanja wa ugenini, lakini mechi ambazo zimepita mechi ambazo zimepita zote akiwa uwanja wa nyumbani ameruhusu bao.
Na Bravo, yeah.
Kwa hiyo nafikiri homework yake, namna ambavyo anaweza akawa anazuia ni kitu ambacho anapaswa kukiangalia kwa hali ya juu, kwa sababu kama utaruhusu bao dakika za mwanzoni unampa advantage mpinzani wako kuweza kujipanga akiwa anajua namna gani ambavyo anapaswa kulilinda bao, lakini namna gani ambavyo anaweza nikawa na advantage kubwa ya kuongeza pia bao lingine. Ni scenario ambayo mpira wa Afrika umekuwa ukiamini hivyo. Kama unapata bao dakika za mwanzoni, kuna asilimia kubwa sana hususani kwenye hizi nyakati, kuna asilimia kubwa sana wewe kupoteza mechi. Na ndio maana ukitazama hata mechi ya jana dhidi ya MC Alger dhidi ya TP Englebert Mazembe wamepata dakika za mwanzoni kabisa mkwaju wa penalty wanafunga, mechi ikawa imeisha. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwanza ni namna ambavyo anaweza akawa anajilinda, and then namna gani ambavyo naweza kuwa napata bao ambalo linaweza ikawa linanipa faida ya kupata alama tatu, ama ikishindikana basi nipate walau alama moja. Kwa hiyo Simba anaingia akiwa na pressure ya kuhitaji kushinda mchezo. Kama atapata sare kwake itakuwa na faida. Sasa namna gani ambavyo Simba anaweza akawa anaitumia hiyo faida ya yeye kupata walau alama moja and then akanufaika na hiyo alama. Kwanza ni kuhakikisha anazuia vizuri na namna gani ambavyo tunashambulia pale ambapo tunapata nafasi. FC Bravos nafikiri namna ambavyo wanacheza sio wazuri sana kwenye kuposesi mpira, kwa maana hawakupi hiyo faida ya tupishane kwa kucheza mpira. Wamekuwa na scenario moja ambayo wanatumia, watakaa nyuma and then wanapiga mipira nyuma ya migongo ya viungo wa timu pinzani. Sasa eneo pekee ambalo wanapaswa kulitazama ni hilo eneo kwamba FC Bravos Maquins ni wazuri zaidi kwenye mipira mirefu. Sasa namna gani ambavyo naweza nikawa nawazuia kwenye hii mipira nikahakikisha sipati madhara na nikawa nanufaika na aina mpira ambao wao wanaucheza. Hicho ndio kitu pekee ambacho Simba anapaswa kukiangalia, na ninafikiri anao wachezaji ambao wanaweza wakawa wanampa hiyo faida, kwa sababu ukimtaja mchezaji kama Fabrice Ngoma kwa ule urefu alionao na aina yake ya kiuchezaji anaweza akawa anakupa hiyo faida mipira ya juu. Lakini nafikiri pia eneo lingine ambalo mchezaji anaweza akawa na kuofa, Abdulrazak Hamza pia ni mzuri kwenye hiyo mipira ya juu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kama FC Bravos Maquins watahitaji kutumia mipira ya juu, ndio jambo pekee ambalo Simba watatakiwa kulitazama zaidi, namna ambavyo wanaweza akawa wanazuia na namna ambavyo wanaweza wakawa wananufaika na hiyo mipira. Sasa baada ya kuwa umeshawamudu kwenye hayo maeneo, kwa maana tayari umewazuia, hawana nafasi tena ya kuweza kukuzuru, kitu gani ambacho unakifanya? Yuko Jean Charles Ahoua miongoni mwa wachezaji ambao uwezo wa kuhukumu matukio ni mkubwa kwa upande wake. Kitu ambacho wachezaji wengi wanakikosa ni namna ambavyo anaweza akawa na hukumu makosa ya timu pinzani, kitu ambacho Jean Charles Ahoua amefanikiwa. Unamtazama akiwa akipata penalti hivi sasa ni asilimia kubwa ya yeye kupata goli kwa sababu ana huo uwezo wa kuweka mpira wavuni. Lakini kwenye mipira ya kutenga nafikiri ndio eneo pekee ambalo ameliboresha, kwa sababu kipindi cha nyuma kabla Simba hajawa kwenye ule ubora ama hajawa na mchezaji ambaye ana hukumu hiyo mipira alikuwa ni Ibn Barua, na ndo maana kwa kipindi cha nyuma alikuwa anatumika zaidi Ibn Barua kwenye mipira ya kutenga, kwa maana mipira iliyokufa. Lakini baada ya Jean Charles Ahoua kufanyia kazi na kuona kwamba anaweza akawa anafanya hiyo mipira Inampa faida, ameboresha kwa kiasi kikubwa na imekuja kumlipa ye Jean Charles Ahoua pamoja na Simba kiujumla. Lakini eneo lingine ambalo Simba anapaswa kulitazama, nafikiri kwenye mpira wa Afrika ama vilabu vingi ambavyo vinajua mpinzani wetu namna ambavyo tunacheza naye ni ngumu kuweza kumfungua. Mipira ambayo amekuwa akinufaika nayo ni mipira iliyokufa, kwa maana mipira ya kutenga, mpira wa kona, mpira wa faulo na mipira ya penati, na ndo eneo pekee ambalo Simba amekuwa akijikuta na ruhusu hayo mabao, kwa sababu ukija kwenye mipira ya iliyokufa Simba ni kama bado wanakosa huyo mchezaji ama wanakosa kujilinda vizuri pale ambapo timu inapa, kwa maana timu pinzani inanufaika na hiyo mipira.
Adhabu.
Nafikiri ukitazama hata bao la FC Bravos Queens Simba akiwa nyumbani alifungwa kwa mkwaju wa penalty kama unakumbuka, lakini mipira ambayo kwa maana mabao mawili ambayo amefungwa akiwa ugenini dhidi ya Constantine pia alikuwa ya aina hii. Kuna bao moja limefungwa baada ya kupigwa kona, wakashindwa kuzuia mpira ukawekwa wavuni. Kwa nafikiri eneo ambalo wanapaswa kulitazama ni kwenye mipira iliyokufa. Timu nyingi zimekuwa zikinufaika na hii mipira kwa sababu hakuna walinzi ambao wanaweza wakawa wanakupa hiyo faida ya kujilinda kwa asilimia kubwa, kwa maana kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho kuhakikisha kwenye kila mpira uliokufa tuna asilimia kubwa sisi ya kufanya usiwe na madhara kwa upande wetu.
Bana, shukrani sana Yusuf.
Asante.